Fumbua, fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona.
Ati ukitaka ulembe zuri mbora indo. Embe hilo ule ufaidi uwe na pengo. Ati huyu dongo kankunya usimama ndani ya hando.
Wagoya huyu na
Haya. Naona wachambua maharage jioni yote hii. Au ulipokulia kwa shiba?
Baratu nakula nashiba navimbiwa. Lakini ninasema nitakajipunguzia kazi. Haya maharagwe nitakanyaroweke. Mungu akitujalia alfajiri jogoo la kwanza nitakaniateleke, maana maharagwe ya siku hizi magumu. Na mpunga nshauanika ushafiswa mashine. Wajua nao kwa maharagwe.
Najua. Sasa na sie safari hii Mwenyezi Mungu kilio kietu kanakisikiliza. Siku zote tulikuwa twamuomba atujalie na sie tupate mtu tukankodishe vile vikarafu vyetu.
Sawa sawa.
Wale aswa kwao hawana mkono wa kufanya biashara.
Biashara ifanywe ni wale.
Sasa kanatokezea tajiri ile mikarafu kana ikodi kwa milioni 10.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Si kidogo kizi unaona. Sasa kama unavyojua kwamba sasa hivi ishakuwa jioni, tuzifanyie lindomu humu ndani.
Ndugu yangu, pesa hizo
Pesa
sizo asemazo Mau.
hakwa ni zetu.
Kwa ninavyomjua Mau anapopenda ushirikina, hizo pesa zaja kwetu.
Haya tutazipata kwa njia gani?
We tulia, hizo pesa nzetu. Twenzetu.
Mie kukicha tu nazipeleka benki. Baadaye hapo tuje tufanye mashauriano.
Sawa sawa.
Ni biashara gani tutafanya ili iweze kutusaidia kwenye maisha.
Maneno mazuri, lakini ushauri wangu mie binamize. Hizo pesa kabla ya kuzifanyia biashara, nataka tuzizingile kiwanje ili tupate rasilimali ya kuika ya wenetu kwa usoni.
Mie sikitaka uniingilie kwenye fatua zangu kwa hili, kwa sababu siku zote huomba kuje baa ili iondoke balaa. Na sisi tulikuwa tukimuomba Mwenyezi Mungu atujale tukodishe vile vikarafu vyetu tupate pesa, Tuwe na jambo la kujishughulisha ili liweze kutuendesha kwenye maisha. Haya leo tushapata, sio pa kulifanya.
Haya, si jambo baya hilo.
Basi haya ni mpya vyo zanukia.
Sasa mpigie, tukifanikiwa raundi hii, wewe utakupa mtaji uende Dubai ukachukue mabaibui ukiyaleta hapa. Mpigie
tena, mwambie asijemwambia mtu. Hiyo ni siri pekee.
Siri tu.
Hello Mau.
Halo bibie.
Habari yako?
Nzuri, hujambo?
Ushajua naongea na nani?
Ah, sijui.
Mimi ni jini.
Jini?
Jini.
Haya jini, wewe watokea wapi?
Kutoka Panganale hapa.
Haya. Wasemaje?
Sasa mimi nimekuchunuka, nataka nikupe utajiri.
Haya kwa vipi?
Kwa hiyo ile mikarafuu ambayo umekodisha ukapata pesa nyingi, mimi hapa ndo nimeishughulikia mpaka ikawa vile.
Kujuaje?
Kwa sababu mimi ni jini. Sasa hizo pesa milioni 10 ulizozipata nataka nikupe mara 5 yake. Upo tayari?
Sana.
Sasa hizo milioni 10 nataka uzipeleke mtoni kule mwanzo mtatago.
Sawa sawa. Haya.
Wewe una akili. Sasa hapa kilichobaki sie twende tukajifiche pale machekechuni, akizieka tunazo.
Alo.
Ushafika?
Naona nishafika hapa na kupigia simu sikupati.
Huwezi kunipata kwa sababu mimi ni jini, mpaka nikupigie mwenyewe.
Basi nishafika hapa.
Kama ushafika, huo mzigo uweke hapo, halafu rudi nyuma hatua kama 15 bila ya kugeuka, baadaye uje uchukue mzigo wako.
Haya sawa.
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 Nishauleta. Mzigo hapa. We, si nakwambia. Pesa nzetu zile. Haya. Haya ndo hizi.
Sasa sikilizani. Hizo pesa tuzigawe hapa hapa.
Tulia. Cha mjinga ndicho kiliwacho. Hizi tushazila. Tuenzetu nyumbani. Mwa kushaanza badilika.
Jamaa, lakini tuseme mimi maulidi sijaibiwa. Jini! Jini! Ah. Jini! Jini! Ajanibia. Ajanibia. Jini! Ajanibia. Ajanibia. Mjanibia nye. Nye kuna
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako, chambua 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 hata mbavu zako, utafute pa kuzitia na mboni zako.